Machache kati ya mengi ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na watani wa jadi ambao ni wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africa wanatarajiwa kukutana kwa mara nyingine tena Septemba 25 uwanja wa Mkapa. Mchezo huo utakuwa ni wa ngao ya jamii ambapo unatarajiwa kuchezwa saa 11 kamili za jioni katika uwanja wa Mkapa. Itakuwa ni mara ya tano kwa watani hao kukutana ndani ya uwanja wa Mkapa mwaka 2021, jambo ambalo ni rekodi kwa miamba hii miwili. Ni mara mbili walikutana katika ligi kuu bara ambapo mchezo wa kwanza waligawana pointi 1-1 na ule wa pili Yanga ilisepa na pointi 3 mazima kwa ushindi wa bao 1-0, ambapo klabu hiyo waliweza kushinda mara baada ya kuwepo mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuambulia 0 katika mchezo huo. Pia walikutana katika kombe la Mapinduzi Zanzibar na Yanga ilisepa na taji kwa ushindi wa penati kwa kuwa ilikuwa ni fainali. Mara ya nne ilikuwa fainali ya kombe la shirikisho na Simba ilishinda kwa bao 1-0 Lake Tanganyika mwisho wa reli kule Kigoma, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuibuka kidedea. Sasa shirika la mpira ambao ni TFF limeweza kutoa ratiba kuhusiana na watani wa jadi hao kukutana katika uwanja wa Mkapa kuhusiana na mchezo wa ngao ya jamii ambapo watakutana majira ya saa 11 kamili za jioni katika uwanja wa Mkapa Septemba 25. Hapo ndipo tutajua ni nani ni mbabe zaidi mbele ya wenzake. Kama tunavyofahamu, mara nyingi au muda wote wanapokutana vilabu hivi viwili ambapo ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young African, kunakuwa na mengi yanatokea na kunakuwa na shangwe na nderemo za hapa na pale, na mashabiki huwa wanachechamaa zaidi kutazamia huo mchezo, lakini pia makocha wanajiandaa takriban kwa ajili ya kufanya kile ambacho wanatarajia kukifanya katika kuleta matokeo mazuri katika klabu zao hizo mbili. Hapa kutakuwa na mtanange mzito sana ambapo kila klabu itatamani kuwa juu zaidi na kuleta matokeo mazuri kati ya hao wawili ambao wanaweza kukutana siku hiyo tarehe 25 kwa ajili ya kuleta matokeo ambayo yanaweza yakawa bora zaidi katika vilabu vyao ambao wamekwisha kuvitazamia na vitakavyoendeleza sakata hilo kwa siku hiyo tarehe 25 Septemba, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Young Africa wanaweza kukutana pale kwa Mkapa kwa ajili ya kulisakata kabumbu. Tuna mengi ya kukujuza kuhusiana na mchezo huu ambao utakuwa ni bora zaidi na ni tishio kwa wale ambao wengi wamekuwa wakifuatilia dabi za watu hawa wawili. Kila mmoja huwa anaonyesha kile ambacho ni bora zaidi. Kwa hapa tutawatazamia Nasri Nabi pamoja na Didier Gomes. Kila mmoja huwa ana njia yake ya kukabiliana na mwenzake, na hapa ndipo patajulikana ni nani ataibuka kidedea katika mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 11 kamili za jioni, ambapo klabu hiyo wanakutana tena mara baada ya ile ambalo lilikwisha kuisha kutokea katika uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma, klabu Wekundu wa Msimbazi Simba na kuibuka kidedea katika kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, na tena wanakutana katika swala zima la ngao ya jamii. Didier Gomes atakuja na mbinu gani ya kuweza kuwasaidia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka kidedea katika mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku hiyo, na klabu yenyewe watakuwa wamejiandaa kivipi? Cha msingi tuandikie maoni yako kuhusiana na hichi ambacho tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Lakini kama tayari umefanya hivyo, tuseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia ndani ya Extra Online TV. Watazamaji na wafuatiliaji wote tunawapenda. Cha msingi tuendelee kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu kwa kubonyeza alama ya kengele ili upate notification kwa haraka zaidi.